Napambana sana kumtafuta kaka yangu, sijui alipo.
Pole sana.
Mamangu anateseka, wazazi wanapitia wakati mgumu sana.
Mama Samia ni mwanamke na ni mwanamke jasiri, yuko vizuri, tusimwangushe. Vyombo vya usalama viwe macho.
Nimezungumza na Faraja Kasim, yeye ni mdogo wa Abdulatifu Kasim. Abdulatifu ni kaka yake, na hapa anatusimulia namna ambavyo taarifa alivyozipokea, lakini anatufahamisha kuhusiana na kaka yake, maisha anayoishi, lakini kubwa akisema ni juzi tu kaka yake ametoka kupokea taarifa ya kujifungua kwa mke wake ambaye amemwacha kule Sengerema, na ana wiki ya pili sasa mtoto, lakini hajafanikiwa kumuona na tukio limetokea hivyo, amepotea. Kubwa akiomba serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka mbalimbali na wananchi kwa ujumla kupaza sauti zao ili kuhakikisha ama kusaidia kupatikana kwa haraka kwa kaka yake na mwenzake ambao wote wametekwa nyara.
Mimi naitwa Faraja Kasim Idi. Wazazi nyumbani taarifa zimewafikia, lakini ni taarifa ambazo zinaumiza.
Pole sana.
Napambana sana kumtafuta kaka yangu, sijui alipo.
Pole sana.
Mamangu anateseka, wazazi wanapitia wakati mgumu sana. Hiyo Jumatano asubuhi tukaja mpaka hapa, tukapokelewa na mzee wetu hapa, lakini pia tulikuwa na mjumbe. Mjumbe tukamwomba ushirikiano wake, alionyesha ushirikiano na sisi, akatupa barua ya kuturuhusu kwenda kituo cha polisi maili moja ambacho ndio kituo kikubwa. Tukafika pale tukakutana na maaskari. Lengo langu kubwa kufika pale nilikuwa nataka kuonana na mkuu wa kituo. Umeona, nimefika pale lakini sikumkuta. Tukawakuta maaskari wengine wakatuandikia taarifa. Kwanza walienda kuangalia wale mahabusu waliokuwepo ndani na watu ambao wameletwa pale, majina yao hayakupatikana na wala mahabusu hawakuwepo. Basi kabidi wakaniambia kwamba inabidi tukuandikie taarifa. Wakaniandikia taarifa, wakanipa na RB. Ikabidi mimi nikaongoza moja kwa moja mpaka kwa mkuu wa wilaya. Fika kwa mkuu wa wilaya nikamkuta, tukaongea naye.
Kwa wilaya Kibaha ni pili.
Mkuu wa wilaya. Fika pale tukaongea naye, tukamweleza tatizo letu lilivyo. Hata yeye mwenyewe pia alishtuka. Akasema mimi sina taarifa yoyote kuhusu hilo tukio, lakini kwa kuwa mmeleta taarifa, basi acha nichukue jukumu langu talifanyia kazi. Tukamwambia sawa. Tukawa tumeondoka. Ilikuwa Jumatano. Alhamisi tukasikilizia baada ya kutoa taarifa, huku huenda tutapata na sisi simu, labda ndugu zenu wamepatikana au kuna taarifa zao, lakini hatukupata taarifa yoyote. Ijumaa ikabidi tukaamka mimi na mdogo wangu tukaanza vituo vya polisi kule Dar es Salaam kutafuta. Tulifika Stakishari, tukafika Central kanda maalum, tulifika Oysterbay, lakini hatukufanikiwa. Kabidi tupige simu huku kama kuna taarifa yoyote, lakini pia taarifa zao na wao zilifanana na za kwetu. Basi Jumamosi nikampigia mkuu wa wilaya. Ile Ijumaa nilimpigia sana simu lakini hakupokea. Jumamosi nikampigia mkuu wa wilaya simu nikamuuliza kama ana taarifa yoyote kuhusu ndugu zetu. Akasema hapana, kuna taarifa ambayo ilitolewa lakini tofauti na ya kwetu. Basi nikapata namba ya RCO nikampigia pia kumuulizia, kumpa taarifa pia na kumuuliza kama watu amepata taarifa zao. Akaniambia hapana, sina taarifa zao. Kwa kila taarifa, kila nilipokuwa nikiuliza majibu yanafanana, ni kitu ambacho kilikuwa kinaitesa sana akili yangu. Basi Jumatatu yake ikabidi mi nije mpaka kwa RPC. Nilikuja mpaka kwa RPC, nilimkuta, nikamweleza tukio zima lilivyo. Akaniambia yeye hana taarifa na hao watu, na kwa sababu pia ni wageni hawezi kupata taarifa zao, hawezi kuwa na taarifa zao, ila kwa kuwa taarifa zimefika sehemu husika analifanyia kazi. Basi wakati huo tunashirikiana na yule mwenyeji wao ambaye aliwakaribisha huku kwa ajili ya kazi. Umeona? Basi nikaa nimeondoka kwa RPC, karudi nyumbani, akaniambia kwamba wanalifanyia kazi. Na kwa taarifa ambazo nilipata Ni kweli siku hiyo hiyo walianza kazi yao. Na siku ilikuwa tarehe ngapi? Juzi kati hapa tuliitwa na askari kwa ajili ya kufungua jalada la uchunguzi, kwa sababu sisi hatukufungua kesi, tulitoa taarifa tukapewa arabi, kwa walisema wanafungua jalada la uchunguzi. Tukafika hapo kabla ile siku kabla hatujaja hapo kwa ajili ya kuhojiwa kufungua jalada la uchunguzi, tulipita baadhi ya vituo vya polisi na hospitali, lakini hatujafanikiwa chochote mpaka dakika hii. Kwa tushatoa maelezo, maaskari wamesema wanalifanyia kazi. Lakini pia wakati huo huo tumefanya uchunguzi hata kule walipokuwa wanaishi, labda wanaweza wakawa wamefanya kosa kule wakawafuatilia mpaka huko walikuwa wanaishi Sengerema.
Wapi? Kabla ya kuja hapa.
Makazi yao yako Sengerema, huko walikuja tu kwa ajili ya hiyo shughuli yao na kuondoka.
Makazi yako Sengerema, huko kuja kwa ajili ya kufanya kazi ya ujenzi.
Yes, Basi kule kufa, kwa sababu kaka yetu mwingine yupo kule, akaenda vituo vya polisi kufuatilia, lakini pia hata wao wanashangaa kwa sababu pia ni rafiki yao, ni mtu wao wa karibu.
Kule mlipofuatilia
Mkuu wa kituo naye akawa anashangaa, mbona Abdulatif tena imekuwaje ametekwa?
wanamfahamu kwa kituo.
Anamfahamu.
Wanamfahamu kupitia kazi zake za ujenzi au?
Kupitia kazi zake hizo, kwa sababu huwa anafanya nao kazi. Yaani ni tukio ambalo kila mtu unapomuelezea anashtuka. Kwa hiyo hata wao wakashtuka na pia wakasema huku hatuna kosa lolote ambalo limeletwa kumtuhumu Abdalla au kumtuhumu nani yule mwenzie. Basi kwa hiyo tumeishi kwenye hizo nyakati mpaka dakika hii hatufahamu ndugu yetu alipo.
Baba na mama wote wapo.
Yes, wote wapo. Juzi kati hapa pia tumempoteza ndugu yetu, kaka yetu. Kwa hiyo wakiunganisha na hili tukio kidogo linaleta shida kwenye familia.
Pole sana. Naamini atapatikana, tunaamini atapatikana. Tuombe Mungu tu inshallah. Kwa maombi ya wazazi wa Tanzania, naamini uko aliko kwa salama.
Nazunguka sana kakaangu. Tangia siku ya kwanza nimepewa taarifa, hakuna siku hata moja nimepumzika. Nahangaika kila siku, usiku na mchana niweze kumpata kakaangu, lakini sijui alipo, sijui anaishi maisha gani. Mke wake kajifungua, yupo anahangaika na watoto,
Mke wake amejifungua muda gani tangu ajifungua?
ana wiki 2.
Tangu ajifungue. Na watoto wangapi?
Wana watoto 4.
Huyu wa mwisho wale walizaliwa juzi ni wanne.
Ndio.
Amwacha Sengerema huko.
Alimwacha akiwa mjamzito. Amejifungua yeye kaka akiwa huko.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hajakumuona mtoto wake.
Hajamuona. Miaka yake yote mimi najua kazi yake ni hiyo ya ujenzi. Hakuna biashara ambayo aliwahi kufanya. Yes.
Ujenzi wa nyumba.
Ni ujenzi wa nyumba Ni fundi.
Ni fundi kabisa. Anajishughulisha na shughuli, ukiacha masuala ya ujenzi na biashara, hafanyi chochote kinachohusu biashara, anajishughulisha na siasa kwa namna yote, labda mwanasiasa. Ni mtu ambaye huko huwa anaandika andika kwenye mitandao ya kijamii vitu mbalimbali.
Hata masuala ya mitandao hayajui. Masuala ya mitandao hayajui.
Sio mwanasiasa.
Na hata siasa hazijui, lakini yeye pia ni mtu wa ibada sana. Muda wake mwingi hata wanafanya kazi gani, kakangu ataacha kazi ataingia msikitini kuswali.
Sala zote, sala tano zote anahakikisha anazifanya.
Swala 5 zote lazima azikamilishe. Namba yake hii ya Tigo, kila tukipiga ile namba inatumika tu. Kuna muda haipatikani, lakini muda mwingi inakuwa inatumika.
Nakushukuru sana. Na kwa kuhitimisha, tunakutazama hapa serikali, mamlaka, vyombo vya ulinzi na usalama wa Tanzania kwa ujumla, una kitu gani ambacho unataka kukazia kuwaomba?
Ili swala la utekaji limechukua nafasi kubwa sana. Unajua tunatakiwa kushirikiana sisi wananchi pamoja na usalama. Hata ikitokea sehemu huko sehemu unaona mtu anafanyia vitu vya kikatili au unaona mtu anaenda na watu, huenda hata anaomba msaada, tunatakiwa kutoa taarifa kituo chochote cha polisi au kuambia watu wengine ili taarifa zifike sehemu husika. Mimi naomba serikali tusaidie kwenye hili. Sisi tutatoka mbali, siku tu ni Bukoba. Alafu kakangu alikuja kwa ajili ya kutafuta riziki, na sisi kama unavyoniona mimi na mdogo wangu ndo tumebaki huku Dar es Salaam tunahangaikia hili swala. Kuna muda hatuna nguvu ya kufika sehemu husika. Unaona, kuna muda tunazunguka sana, tunachoka.
Hatuwezi kupaza sauti ikafika sehemu husika. Ndio maana tunajaribu pia kuomba msaada kwa watu kama nyie ambao mnaweza mkaongea kitu ndani ya dakika 5 10 kikaenea sehemu kubwa.
Jina naitwa Mama Dorothea Mtenga, ni mkazi wa Kongowe Kibaha. Pamoja na ripoti yote iliyoripotiwa na hao kuzunguka kwenda polisi, wamefika mpaka kwa wakubwa. Sisi hapa hatujaona hata polisi ndani ya serikali akaja, labda akaja kuhoji kama nyinyi mnavyotuhoji, kuangalia mazingira ya nyumba, kuangalia pengine kuna kitu kingine cha ziada.
Tangu tarehe 3 mpaka leo hamna polisi.
Toka tarehe 3 mpaka leo hakuna polisi yoyote aliyefika au vyombo vya usalama kwa ujumla. Sasa nilikuwa naomba serikali yetu tukufu ambayo inaongozwa na Mama Samia, Mama Samia yuko vizuri, iangalie sana usikute kuna watu wanajaribu kuichafua serikali, kwa sababu hii kazi ni ya serikali. Wanaweza kuja wakaanza kufanya vurugu za kuteka watu bila sababu za msingi, kusudi sisi ionekane kwamba serikali haifanyi kazi vizuri. Mimi siamini hiyo. Mimi nafikiri serikali ipitishe uchunguzi wa kina hawa watu wanaofanya kazi ya utekaji, alafu wanakuja usiku, alafu hawatoi taarifa, tumekuja kuwakamata watu kwa sababu 1 2 3. Hii ni hatari kwa sisi wananchi.
Wanaenda direct kwenye nyumba
Wanakwenda direct kwenye nyumba husika. Mwisho tutakuja kukutwa tumekatwa shingo, tumekatwa viwiliwili, hakuna mtu anayejua. Umeona eh? Kwa hivyo mimi nilikuwa naiomba hii serikali tukufu ya Mama Samia. Mama Samia ni mwanamke na ni mwanamke jasiri, yuko vizuri. Tusimwangushe. Vyombo vya usalama viwe macho. Uhalifu mwingi unafanyika kwenye vichochoro, haufanyiki hadharani, kwa sababu hadharani kuna watu wengi. Kwa hivyo serikali jitahidi iwawezeshe hawa wana usalama pia vyombo, iwawezeshe na nafasi ya kuweza kutembea kwenye uchochoro mbalimbali. Mathalani wangekuwa watu wanafanya doria maskari wetu, wale watu wangekamatwa usiku.
Kwa majina mimi naitwa Ernest na niseme naishi Kibaha hapa Membe Saba. Kazi zangu ni za ufundi. Kwa saa 1 naelekea kama saa 2 hivi kapigiwa simu na majirani wa hapa, wananiambia una habari? Habari gani sasa? Wale rafiki zako wale mashehe wamekuja watu usiku, wana silaha za moto, wakawakamata wakatoka nao. Yaani mpaka sasa hivi hatujui kimewakuta ni nini na wako wapi. Basi ya kuambia ile taarifa, mimi akili yangu kwa kweli ilibadilika sana. Ikabidi tu moja kwa moja niende kituo kidogo cha Kongowe kwenda kuripoti. Nimeenda ile asubuhi, nimefika pale wakanipokea maaskari, wakanichukua maelezo ya maongezi tu. Basi wakanambia hapa sisi hatuwezi kupokea, huwaga tupokei mtu ambaye wamekamatwa usiku. Cha kufanya wewe nenda maili 1 mji mdogo ndo kituo kikuu. Basi nikawa nimeenda kule. Nimefika mji mdogo, nimekuta pale maaskari wakanipokea, nikatoa maelezo yangu. Waliponielekeza wakasema kwamba hawa watu sisi hapa hawapo. Wakajaribu kuita kutaja majina kwamba labda wamo, hawakupatikana. Basi wakawa wananishauri, je, kama hawa watu wamekamatwa na maaskari lazima waletwe hapa kwa sababu hiki ndio kituo kikuu cha Kibaha. Unaona, hawawezi kupelekwa Mlandizi. Lakini nikaona sio tatizo, kwani kwenda Mlandizi ni mbali, nina pikipiki hapa siwezi chelewa. Nikatoka pale maili 1 nikaelekea Mlandizi. Lakini kabla sijaenda maili 1 nilifika hapa kwenye tukio baada ya kutoka Kongowe kituo cha polisi. Nilipita hapa kwenye kuangalia ile tukio jinsi lilivyofanyika. Tumekuta hata mlango umefungwa vizuri tu. Ila tulipochungulia mle ndani kuna search kubwa sana imefanyika. Unaona, na wale watu hawapo. Na mlango umefungwa vizuri tu kama hakuna kitu kilichotokea. Basi nikawa nimeenda maili 1 nikaenda Mlandizi. Nimefika pale Mlandizi, maaskari walinipokea vizuri. Tena tulikuwa wawili sasa wakati naenda Mlandizi, rafiki yangu hapa. Tumefika Mlandizi, tukatoa maelekezo vile vile ya mdomo. Wakatuambia hapa hawa watu hawapo, hawapo kabisa. Na kama wangekamatwa basi wangepelekwa kule, sio kuletwa huku Mlandizi, wangepelekwa mji mdogo. Kasema basi sawa.
Tukarudi tena mpaka hapa kwenye tukio husika. Kwa tunaongea hapa na majirani zetu hapa kwamba kimetokea nini, nao story ni hivyo hivyo tu, watu wamekuja na silaha, wamewachukua, wameondoka nao. Lakini cha ajabu hata nini viatu vyao hamna. Viatu hamna, labda kama wame nani watu wamekurupua, labda sivyo, hata viatu hamna. Kuna viatu tu vina tope tope. Kwa hiyo jambo hili linasikitisha sana, yani tuna
Viatu vyao hao vimechukuliwa navyo.
waliochukuliwa, unaona. Kwa hiyo Abdurrahman yule mwingine wamepotea watu wawili. Kwa yule Abdulatifu mwenyewe mimi namfahamu kidogo, japo kuishi naye ndo nimekaa naye kwa muda wa miezi 4 hapa. Na yule mwingine ndo kanikuta huku. Kwa hiyo yeye nilikuwa simfahamu kabisa. Ila alipokuja huku ndo nikawa nimemfahamu. Unaona. Sawa, alikuwa anatafuta kazi, wanaweza kafanya sehemu nyingine, lakini je, mtu aliyeanza kuwapokea ni nani? Si ni mimi. Kwa hiyo inaniumiza akili kwamba kujua hawa watu wako wapi.
Hakuna mtu amekupigia simu yoyote namba ngeni kukwambia labda ana taarifa za ndugu walipo rafiki zako?
Hapana, hayupo. Tofauti na kuwasiliana tu na vyombo vya dola, kufanya ushirikiano, hamna kabisa.
Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa Miembe Saba wilayani Kibaha mkoani Pwani, ambapo ndugu zetu wawili wamechukuliwa kwenye nyumba hii na kutekwa nyara tangu tarehe 3 mwezi huu mpaka leo na hawajulikani walipo. Mimi ni Bakari Chijumba.